Kwa taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba mchezaji ambaye aliyewahi kukicheza katika klabu ya Yanga, namzungumzia Denis Nkane, tayari ameshajiunga na Mashujaa FC. Ijapokuwa hii imeleta gumzo kubwa sana hususani kwa Denis Nkane kwenda Mashujaa FC kutoka katika klabu ya Yanga, ni kutokana na umri wake bado unaruhusu hususani kupewa nafasi ya kutosha katika klabu ya Yanga, na kitu hiki kimeleta gumzo kubwa sana, baadhi ya wadau wakisema kwamba Yanga wangemwacha Denis Nkane pale katika klabu ya Yanga angewafanyia maajabu makubwa sana katika klabu hiyo kutokana na umri wake bado unaruhusu, na pia alikuwa na uwezo wa kupewa muda wa kutosha ili kuzidi kuimarika na kuwa bora zaidi na kuwa the best zaidi, ili kuhakikisha anakuwa mchezaji ambaye mwenye umri mdogo na kuweza kufanikisha malengo ya klabu kwa namna moja ama nyingine. Na hiki kimekuja kujionyesha au kimekuja kuzungumzwa zaidi ni kutokana na baadhi ya klabu nyingi ulimwenguni zimekuwa zikifanya sajili kubwa sana za vijana wenye umri mdogo. Ni kutokana na damu yao ikiwa bado changa, basi wanaamini ya kwamba wakisajili mchezaji mwenye umri mdogo, kwa hiyo wanakuwa na uwezo wa kumpika na kuwa na muda wa kutosha kuhakikisha anakuwa bora zaidi na kuhakikisha wanafikia lengo la timu au lengo la klabu kama inavyohitaji. Sasa kwa Denis Nkane kwa Yanga kumpeleka Mashujaa FC imekuwa na majibu tofauti, na baadhi ya wadau na wachambuzi wamesema kwamba au wamekuwa wakichambua kwamba au wamekuwa wakizungumza kwamba Denis Nkane alikuwa bado anahitaji muda wa kutosha katika klabu ya Yanga, japokuwa Mashujaa FC pia hata ana uwezo wa kupata muda wa kuonyesha kipaji chake, lakini kwa namna au kwa namna timu ambavyo huwa zinaendesha klabu zao, namaanisha kwamba hususan kwenye swala zima la wachezaji, ni mara chache sana kuona mchezaji mwenye umri mdogo anakuwa anauzwa au anatolewa kwa mkopo kutoka timu moja kwenda timu nyingine, kutokana na kile ambacho timu inakuwa inaamini inakuwa inatengeneza product yake ambayo itakuja kuzaa matunda hapo baadaye na kuhakikisha wanafikia lengo la timu kama inavyohitaji kufika. Na tukichukulia mfano kama Barcelona pale, kipindi Lionel Messi, Suarez na kina Neymar wakati wanakicheza pale katika klabu ya Barcelona. Sasa baada ya anguko ambalo lilishia kutokea katika klabu ya Barcelona baada ya kuchezea bao nyingi au goli nyingi kutoka kwa Bayern Munich, ni kwamba Barcelona walikuja kugundua kwamba wachezaji wengi ambao wanacheza katika ile timu wengi wana uzoefu wa muda mrefu katika ile klabu, lakini wengi wao wana umri mkubwa au umri wao umewaacha au umewatupa katika swala zima la kuitumikia soka, na badala yake wakaona ni ya heri kutengeneza timu mpya au kutembeza fyekeo ambalo litafyeka wachezaji wote ambao watakuwa umri wao tayari unakaribia kustaafu au wale ambao umri wao ni wa kustaafu, na kuhakikisha kwamba wanaweka vijana wadogo ambao watafikisha pale ambapo watahitaji kufika na kuhakikisha wanawapika na kuwa katika hali ile ambayo ilikuwa nayo, namaanisha ubora wa timu. Sasa kama ni mara ya kwanza kabisa, nikukumbushe mwanafamilia, usisahau.